Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bwana asifiwe.
Milele amina.
Kwa majina unaitwa Sheikh nani au Ustadhi nani?
Almaarufu kwa jina naitwa Ustazi Ridhwani Omari. Ni mzaliwa wa Kibaha kwa Matiasi na ni mtoto wa sita katika familia. Nimeanza kusoma elimu yangu ya dini nikisomeshwa na mzazi wangu toka mwaka 90 na mpaka sasa naendelea kusoma mambo ya dini kwa sababu Mtume ametuhusia elimu ya kumtafuta Mungu siku zote mtu anaanza pale alipokuwa mtoto na mwisho wake kuacha ni pale atakapoingia kabrini.
Ulikutana vipi na Sheikh Hamza?
Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu mwenyewe kwa rehema zake na kwa mapenzi yake. Mwaka 2016 ndipo nilikutana na Nabii Ilyasa ama Ustazi Hamza katika eneo ambalo nililopewa kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu Kibaha kwa Matias. Kuna darsa ama kuna madrasa pale niliyoifungua inaitwa Almadrasatul Ghana. Ndipo pale nilipokuwa nikifanya shughuli zangu na ndipo nilipokutana na Nabii Ilyasa, kwamba kuna siku nilikuja kufanya ibada zangu katika msikiti wa Misugusugu, nikamsikia akiongea vitu vya kimungu. Kawaida watu wa Mungu wanakutana na watu wa Mungu. Kwa hiyo Mungu alinikutanisha tukiwa katika msikiti wa Misugusugu, nikaomba place kuonana na yeye, nikazungumza. Mwisho wa siku akaja katika darasa langu, ndio mpaka sasa nipo naye tukifanya kazi ya Mungu kumuhubiri Masihi Isa mwana wa Maryam ama Yesu Kristo.
Habari za kumhubiri Yesu Kristo ulivyozisikia kwa mara ya kwanza kutoka kwa Sheikh Hamza, wewe ulizipokeaje?
Habari za kumuhubiri Yesu Kristo nilivyozisikia kwa Sheikh Hamza, mimi sikuwa na shaka nazo kwa sababu namshukuru Mungu nimesoma elimu kama nilivyokuambia toka mwaka 90 naendelea kusoma mpaka sasa, na katika changamoto nilizokutana nazo ndio maana hata yeye alivyokuja kuniambia swala la nabii sikushtuka sana, kwa sababu ukisoma Qur'ani vizuri utakuta sura ya 5 aya ya 5 Mwenyezi Mungu ametuhalalishia sisi mpaka kuwaoa Wakristo. Kwa hiyo ili swala lilivyokuja sisi la kukutana na Nabii Elia ama Ilyasa kuzungumzia habari za Wakristo, kwangu mimi alikuwa la ajabu sana, kwa sababu hivi vitu vipo wazi katika Qur'ani. Kwa hiyo hilo mimi halikunishtua.
Okay, na baada ya kuwa mfuasi wa Nabii Ilyas au Sheikh Hamza, katika zile nguzo zako tano, nguzo zenu tano za Uislamu, bado umeendelea kuzishika na kuzifuatilia, sijui hija, kufunga, sijui na zile nyingine nyingine?
Aha, nashukuru kwa swali zuri sana. Unajua katika Uislamu kuna, yani unapozungumza neno Uislamu una hukumu mbili. Kuna hukumu ya kiduniawia, kwa maana kuna hukumu ya hapa duniani, na kuna hukumu ya akhirawia, kuna maana kuna hukumu ya kesho akhira, ina maana baada ya kuondoka katika maisha haya. Sasa katika Uislamu unapozungumzia hukumu za akhira, ina maana hizo ni hukumu za ndani zinazohusiana na imani. Kwa hiyo katika kipindi hiki cha nyakati za mwisho ukija kuangalia hukumu za kinje, ina maana hukumu zinazohukumiwa nje, yani kuna ukiacha hukumu za ndani, hukumu za kinje kimsingi hazipo. Kwa maana unaposema dini katika Uislamu limegawanyika, kwa maana dini ni watu kufata sheria. Sasa katika sheria kuna sheria za nje na kuna sheria za ndani. Na hata kwa mfano huu hapa Tanzania tunaambiwa kuna sheria za wapi? Za nje na kuna sheria za ndani. Sasa mimi nazizungumzia sheria za ndani kwa maana ndizo zinazotakiwa zifuatwe katika kipindi hichi cha nyakati za mwisho. Kwa sababu sheria za nje leo hazifanyi kazi kutokana na Waislamu utaratibu wao, wana dola, ina maana wana utawala. Sasa ule utawala wao toka uvunjwe mwaka 1924, hizo sheria za nje hazifanyi kazi, na ndivyo tumeelekezwa katika kipindi hichi kwamba sheria za Mungu za nje zinapokuwa hazifanyi kazi, basi nyote mnatakiwa murudi katika sheria za ndani, kwa maana muwe na imani ile thabiti ambayo ni imani ya baba yetu Ibrahim. Utakapokuwa na imani ya baba yetu Ibrahim, nini utakachofaidika? Kwamba Mungu anakuwa na mapenzi na wewe. Sasa Mungu anapokuwa na mapenzi na wewe hawezi kukuingiza katika mtihani. Kwa mfano, ukiangalia leo Waislamu wengi ukiwahoji mmoja mmoja, au tukimuuliza kwa nini unaswali, anakuambia mimi naswali nahitaji pepo. Ukimuuliza labda kwa nini huwezi kuswali, yani kwa nini usiache kuswali, anakuambia mimi naogopa moto. Sasa ukija katika imani, moto, kuogopa moto, moto ni kiumbe kilichoumbwa na nani? Na Mungu. Kwa hiyo kuna Unapoogopa kiumbe, ina maana wewe unaingia katika dhambi ya kumshirikisha Mungu. Kwa maana wewe haitakiwi uogope kiumbe, bali inatakiwa umuogope aliye kiumba hicho kiumbe. Kwa maana Mwenyezi Mungu anasema, wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Yule ambaye anaogopa kusimamishwa mbele ya Mola wake, basi huyu Mwenyezi Mungu zawadi yake na kuikinga nafsi yake kutokana na matamanio, Mungu anasema atamjalia pepo. Ni kama Ibrahim. Nabii Ibrahim yeye alikuwa anamwamini Mwenyezi Mungu mpaka ikafikia kutiwa ndani ya moto. Alivyotiwa ndani ya moto akashuka Jibril kuja kutaka kumnusuru. Lakini Nabii Ibrahimu alichokifanya, alimkataa Ibrahimu. Alichokisema, alimwambia hasbi Allah, mimi anayenitosha ni nani? Ni Allah, kwa maana ya Mwenyezi Mungu. Mungu akauambia ule moto, ya naru kuni bardan wa salama ala Ibrahim, e moto kuwa baridi na salama kwa Ibrahim. Hapa tunajifunza kwamba maisha ya imani ni maisha ambayo ya wewe kutengeneza mahusiano yako mazuri na Mungu, ina maana unakuwa kipenzi wa Mungu. Sawa, sasa unapokuwa kipenzi wa Mungu, Mungu hawezi kukutia katika moto wake ama hawezi kukutia katika adhabu yake. Leo watu wengi wanang'ang'ania kuswali, kufunga, kuija, kwa maana wanachokiogopa, wanaogopa nini? Wanaogopa moto. Ina maana wanafanya shirki katika kuogopa moto. Lakini pia vile vile wanahitaji pepo. Pepo anayemiliki ni Mwenyezi Mungu. Ni sawasawa na wewe unapofanya mazingira yako kwamba unajua kuna binti wa mtu. Sasa baada ya kwenda kwa mzazi ukatengeneza mahusiano mazuri na mzazi, mzazi akakukabidhi binti yake, unaamua unapita shortcut. Kwa hiyo hili ndio tatizo lililokuwepo katika kipindi hichi cha nyakati za mwisho, ambacho watu wanatakiwa warudi katika imani. Na unaporudi katika imani, wewe unakuwa ni mtu ambaye unakuwa ni mtu wa mapenzi. Ina maana unakuwa na mapenzi na Mwenyezi Mungu ambaye ni muumba wa mbingu na nchi.
Na tangu umemfuata Nabii Ilyas, kabla ya hapo ulikuwa ni mwalimu wa madrasa. Vipi wanafunzi wako hawajakukimbia baada ya kusikia unamfuata mtu ambaye anamhubiri Kristo?
Okay, kwamba ni kweli nilikuwa na wanafunzi tena wengi, lakini baada ya kusikia kwamba mimi namhubiri Yesu Kristo walikimbia wengi sana. Lakini pia sio wao tu, hata katika baadhi ya marafiki zangu walisheki kidogo, na maana walipata hofu. Sasa kwa vile mimi nafahamu hivi vitu na nikagundua kwamba ni ufahamu. Unajua siku zote katika jamii unapoingiza ufahamu mpya lazima makundi yatajigawa. Kutakuwa na kundi lenye kukuelewa na kutakuwa na kundi ambalo haliwezi kukuelewa. Na hii ni katika hata ukiisoma, na kuna wengine wanakuita majina tu tofauti tofauti, ni kwa sababu ya vitu kama hivyo. Kimsingi kwamba wanafunzi wale waliondoka, lakini mimi ili alijanipa wasiwasi kwa sababu ninachokifanya nakifahamu na bado naendelea na kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Asante sana ustadhi kwa ufafanuzi wako. Labda twende tumalizie hapo. Baada ya kuwa mfuasi sasa wa Nabii Ilyas, changamoto gani sasa katika jamii yako? Labda umeoa au vipi, au wazazi wako walikuchukuliaje au walikuletea changamoto zipi baada ya wewe kuingia au kuwa mfuasi wa Nabii?
Kimsingi mimi nimeoa na mke na nina watoto wanne, lakini katika tukianza changamoto za kifamilia, katika familia yangu unajua siku zote linapotoka jambo jipya lazima kila sehemu linazagaa. Familia yangu, kwa maana wazazi wangu walipata taarifa. Walipopata taarifa ikabidi zile taarifa walizokuwa wanawafikishia sio wao wenyewe, lakini kwa vile mimi ndio mfanyaji, mara nyingi nilikuwa nikienda kwao nikiwaambia kwamba jambo lolote linalohusiana na masala ambayo haya ninayoyafanya, basi kuweni sana kuniita mimi nije niwaambie kitu gani kinachoendelea. Katika changamoto niliambiwa kwamba mimi ni kafiri, mimi ni mertadi, na nikaitwa mpaka mjini kwa mjomba wangu mmoja, zilipelekwa taarifa kwamba mimi nimesharitadi, nishakuwa Mkristo. Kuna mjomba wangu mmoja ambaye yupo Ilala, msikiti wa Tungi pale, nikaenda pale nikamfahamisha, lakini mwisho wa siku alisema hichi unachokifanya itabidi hata mimi nikifuatilie, kwa sababu kila mtu anahitaji nini? Anahitaji pepo. Lakini pia katika jamii ambayo inanizunguka mara nyingi huwa nakuwa ni jasiri, waga siofiage mtu akihitaji kuifahamu, naenda kwa mashehe ambao wanahitaji kuifahamu, lakini pia vile vile naenda kwa wanafunzi ambao waliondoka na watu mmoja mmoja. Mwisho wa siku unavyotengeneza hoja na unavyowafundisha, mwisho wa siku mtu anakosa hoja, anabaki na yale matamanio ya kwake kutokufuata, lakini ukweli anabaki ameshafanyaje, ameshaujua, na mimi naachana naye na naendelea na swala ya kumhubiri Yesu Kristo kwamba ni mkombozi katika hiki kipindi hiki cha nyakati za mwisho.
Asante sana Shehe kwa ufafanuzi wako. Neno gani la mwisho sasa la kuambia Waislamu ambao wanakutazama saa hizi?
Neno langu la mwisho kuambia Waislamu ni kitu kimoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi iliyopokelewa na Ibn Mas'udi, anasema sio elimu sawa, Anasema kwamba mtu kuwa na elimu kuwa na wingi sana wa riwaya, kwa maana laisatil ilmu bikathrati riwaya, yani sio mtu akawa ukamwona ana elimu akawa na mariwaya mengi ama na vitabu mingi. Ibn Mas'ud anakataa, anasema innamal ilmu man yakhshi Allah, hakika mtu mwenye elimu ndiye anayemuogopa nani? Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo usishangae, unaweza ukamkuta ulamani mkubwa ana mijeledi mikubwa, lakini huyu mtu akawa sio mwana wa chuoni, kwa sababu amuogopi nani? Amuogopi Mungu. Kwa sababu mwana wa chuoni ama mtu mwenye elimu ni yule anawezekana akawa na aya moja tu, lakini aya yake hiyo moja ikapelekea kumnyenyekea Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nikiwaambia Waislamu kwamba tusidhani kwamba hawa mashehe tuliokuwa nao na maelimu kwamba hawa ndio wacha Mungu. Na katika kipindi hiki pia vile vile tuliambiwa kuna alulama isui, kuna wanachuoni waovu wapo, lakini kuna wanachuoni pia vile vile wa akhira. Sasa wanachuoni waovu ndio hao waliokuwepo katika kipindi hiki cha nyakati za mwisho ambao wanaitwa maruwai bidhaa, au kazi yao unaweza ukawafuata ukawapa hoja wakawa hawana msingi. Lakini wana wachuoni ambao Mungu anawataka ama wanawakubali ni wale wanaweza wakawa na aya moja tu, lakini aya hiyo moja ikampelekea kumjua Mungu, sio yule mwanachuoni akawa na maaya 200 ambayo hayana faida yoyote. Kwa hiyo niwahusie ama niwaambie tu neno hilo kwamba msidhani kwamba mtu akawa na kadogo ukadharau, kwa sababu kadogo siku zote ndio kina hata mbuyu anasema ulianza kama mchicha. Kwa hiyo namalizia kwa kusema hivyo.
Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.